Yupo mama mwingine ambaye pia naye ni jirani, yuko bibi yake, huyu ni bibi
Mama wa huyo ambaye alifanya kitendo, mimi mama mdogo.
mama mdogo. Labda mama mdogo, unaweza ukatuelezea kidogo namna ambavyo umeguswa moja kwa moja na hili tukio?
Mimi nimeguswa sana kwa sababu huyu mtoto mimi mwenyewe nimemlea, huyu baba mtu. Sasa na jana hawa watoto walikuja kwangu kuchukua Idi. Nikawapa Idi wakiwa wazima. Usiku wa saa 10 ndo nimepata taarifa kwamba Lashmi na wadogo zake wamepewa sumu na baba yao mzazi, na yeye baba yao mzazi akawa ametumbukia ndani ya shimo la choo. Kwa hiyo kama mimi mzazi na wale watoto, leo imeniuma sana. Naona. Na tulivyofika hapa eneo la tukio tukakuta kweli watoto wale wawili wana hali mbaya, yule mmoja ameshafariki kufika hospitali, na yule ambaye mdogo aliyefuatia wakati wa kiume naye amefariki, amebakia huyu mkubwa. Na huyu baba mtu naye tukamkuta hali sio nzuri, lakini mpaka kwa sasa baba mtu anaendelea vizuri, na huyu mtoto aliyebakia anapelekwa hospitalini Mloganzila, amepelekwa Amana hapo, wamesema kwamba anamtwafu kumpeleka Mloganzila. Kwa hiyo sisi kama ni wazazi tunajisikia machungu sana, kwa sababu hajapita hata siku 40 tulishaanza fiwa na mama yetu sisi wa mzazi, ambapo huyu ambaye alifanya kitendo ni bibi mzaa mama. Haijapita tena hata wiki tumezika tena mtoto wa kaka, ambapo huyu ambaye alifanya hichi kitendo ni mtoto wa mjomba wake, baba moja na mama yake. Kwa hiyo sisi kama sisi wazazi kwa kweli tunajikuta tuko katika wakati mgumu kwa tukio hili lililotokea, kwa sababu yale machungu bado hayajaisha. Leo tunaingia tena katika machungu mengine.
Pole sana. Unaweza ukamshauri mwanamke pia ambaye amekutizama, kwa sababu kupoteza watoto wawili, baba akiwa kwenye matatizo kama hivyo, mtoto mwingine pia ameachwa kwenye matatizo kama hivi, hali ya mama umeiona wewe pia umewalea na umehusika moja kwa moja kwenye kuwalea. Nafasi ya mwanamke ambaye yuko kwenye jamii anakutizama sasa hivi, una lipi la kuzungumza naye?
Mimi nasema kwamba sisi wa mama inabidi sisi ndio tuwe karibu sana na watoto wetu, kwa sababu wewe mzazi wa kike ndo mwenye uchungu na ndo unayekwenda leba. Kwa maana hiyo huwezi ukamwachia mtoto baba. Baba ana maamuzi yake muda wote anaweza akafanya. Lakini laiti kama angekuwepo huyu mama yupo na hawa watoto wake, haya yote yasingetokea. Haya ambayo alijitokeza asingefanya nini? Yasingetokea. Na washauri wanawake wenzangu tuwe na huruma, kwa sababu sisi ndo tunayekwenda leba, tunaubeba mimba miezi 9 mpaka tunapata uchungu na tunazaa. Kwa hiyo inabidi sisi ndo tuwe wakali sana au tuwe karibu sana na familia yetu.
Unadhani ni sahihi wazazi kuwapeleka watoto wao kulelewa na bibi zao na babu zao nyumbani kuliko kuwalea wao wenyewe?
Si sahihi, kwa sababu kama ingekuwepo ni sahihi, haya yote yasingetokea. Leti kama angekuwepo wenyewe wanakaa baba na mama, wangekuwa wanashauriana tufanye nini, tufanye hichi na ili kuwatunza watoto wao.
Mimi nikushukuru sana, lakini pia pole sana kwa msiba.
Haya, asante.